Bado mtoto, hujatimiza ndoto maumi.
Mpenda, ni mara ngapi tumekupa ahadi zetu na taratibu zetu utimizi? Umekuwa kutudharau kwa nini? Utimizi ahadi za kwetu sisi.
Mkuu, mimi nilikuwa kwenye huo mpango wa kutimiza ahadi na sijawahi kuvunja ahadi hata siku moja. Kila kitu mnachoniambia nilikuwa nafanya. Hiko kitu kimoja tu ndio mniadhibu adhabu yote hiyo.
Mpenda, tulikwambia tunahitaji kachanga katoke kwenye tumbo la binti yako, lakini mpaka sasa umeshindwa kutimiza hilo. Lakini sisi tumekupa mali nyingi sana, pesa nyingi sana, wewe unashindwa kutimiza ahadi za kwetu sisi. Sasa basi, kama hutotimiza ahadi hii, damu yako ndiyo itakuwa fidia ya hii adhabu.
Mmeniambia mambo mangapi nikiyafanya bila kupepesa macho. Kwa hili tu.
Ili sio dogo. Hii ndiyo ahadi kubwa na hii ndiyo kafara kubwa ya kwetu sisi. Alafu mpaka sasa umeshindwa kuchoma moto hivyo vitabu vyake, vinatuumiza sisi. Kwa nini Mpenda? Sasa basi, usiku wa leo anatakiwa binti yako aingiliane na mwanaume haraka iwezekanavyo.
Sawa mkuu. Lakini mara nyingi nashindwa kwa wanaume tofauti tofauti, tena nikitumia gharama kubwa. Si kwa nini nashindwa? Sielewi mkuu. Yaani sielewi ni nini shida.
Hilo tutalifanya sisi kwa nguvu tulizokupa. Unatakiwa umlete kwenye baraza. Kuna mwanaume tumemwandaa ambaye atamuingilia.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mpenda, fanya hivyo bila kukosea.
Wewe Mimu. Mimu. Wewe simama. Ukikimbia mimi nina mbio kuliko wewe. Simama. Ndio yeye. Haya, siku zote mlikuwa mnaishi wapi? Naongea naye kiustaarabu. Nitakupiga mbao. Nitakupiga mbao wewe. Ah, niambie, mlikuwa mnaishi wapi?
Kuna sehemu tupo,
Muona alivyokuwa jinga? Na dada yako yuko? Wewe nitakutia mkwenzi. Nitakubonyeza mkwenzi huo wewe. Naongea nawe kistaarabu ujue hapa sasa hivi. Dada yako yuko wapi?
nimemwacha nyumbani.
Ah, umeona dada yako alivyokuwa ni mpumbavu? Mjinga sio kuwa na akili. Yaani simu yake na password kila sehemu. Kwenye line kuna password, kwenye sehemu ya picha password, kwenye message password. Alivyokuwa mpumbavu amesahau kuweka password chini ya uvungu wa mapaja yake. Au application yake haina password, si ndio? Mpaka kapata mimba. Sasa twende unipeleke.
Gumbo, busara na hekima inahitajika. Tayari ushamwona mdogo wako. Sasa huko tunapokwenda, tafadhali jaribu kuwa na busara. Hilo tu.
Nimewatafuta kwa shida hawa. Yaani nyinyi nimewatafuta kwa shida. Haya. Toa ngwala zako, twende. Na ukisubutu kukimbia, mimi nina mbio kuliko wewe, nina mbio kuliko Swala, nina mbio kuliko Kasongo. Umenielewa? Twende. Ongea miguu yake kabla ni la ugali. Wewe tena ukikimbia wewe. Hey.
Mama, mbona kama nilikuwa nasikia kuna mtu naongea naye au sijamwona hata akitoka nje?
Hamna mtu yeyote mwanangu.
Ni mimi tu nilikuwa tu kama kwa kitu kama kimenichanganya hivi. Kwa hiyo nilikuwa naongea mwenyewe.
Sasa kwa nini unachanganyikiwa?
Tamara, kuna vitu vinanichanganya sana mwanangu. Lakini naomba unisaidie hilo jambo. Naomba ulale na mwanamume akupe ujauzito. Ndio salama yangu mwanangu. Bila hivyo utakufa mamako. Kwa hiyo wewe uko tayari umpoteze mamako mzazi? Eh? Tamara, fanya kwa ajili yangu.
Huwezi kufa kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi.
Ah! Nini Tamara bwana? Mara ngapi nikikuzuia kutaja jina la Mungu hapa mbele yangu, eh? Nimekwambia hivyo vitu viache, nitavifanya mimi mama yako. Kwa nini Tamara? Kwa nini unarudia mara kwa mara? Ni nini? Eh?
Mama, mimi hapa sitoacha kumsalia Mungu wangu. Na yeye pia kumbuka, unamtegemea huyo huyo Mungu.
Ishia hapo hapo. Kimya mtoto wewe. Usitaje tena. Ukirudia tena
Oh,
nitakufanya kitu kibaya. Nitasahau kama wewe ni mtoto wangu.
Nakwambia hivi, mimi hapa nitaendelea tena kusali.
Hebu mwangalie kwanza.
maumivu tu.
Anasababisha nataka, yani sababu ni yeye ni nife. Afe yeye. Kwa nimepoteza wangapi?
Dada, sasa hizi dada, nakusalimia lakini na nilikuwa nina shida, usinisi vibaya wala nini. Kuna mdada namuulizia anaitwa Pinki na amenielekeza anakaa mitaa hii, ni mwembamba hivi mrefu, afu kwenye vimeno vyake ana vitu kaviweka vinang'ang'aa hivi.
Ah,
Sasa sijui anaishi wapi, maana ameelekeza mitaa hii ndo anapoishi. Sasa nyumba ndo nimeisahau.
oh,
Dada,
inauma,
jamani, sinaongea na wewe au kuna shida? Mbona kama vile umekaa kimya sana?
maumivu tu,
We dada, wewe jamani, hata kama ni dharau, sio dharau za hivyo. Yaani hapa na hapa umsikii mtu wala umjibu.
maumivu tu, oh,
Yeah.
ah, inauma, basi bora ungesubiria, umri nao ungesogea.
Du, ni kumbe wewe ni kipofu na vile vile hauongei, alafu ni binti mzuri sana. Inshallah Mwenyezi Mungu amekujalia, lakini du, kwa kasoro hiyo hakuna mwanaume anaweza kaelewa kwa haraka, lakini ni mzuri sana. Pole pole sana. Hapa
Wewe Mimo, subiri kwanza. Subiri. Hivyo watu wana sisi wajinga sana, si ndio? Yaani unatutembeza tu, tunazurura tu. Eh? Hem, tupeleke sehemu alipokuwa dadako bwana.
Sasa kaka, mimi nimesahau njia.
Umeona alivyokuwa mjinga huyu? Kwa sisi tunatembea, tunajua unatupeleka kumbe umesahau njia. Wewe nitakupiga ngumi sio kwa na rangi wewe.
Gumbo, hapa busara inahitajika. Mimo, nisikize basi hata mimi. Fanya tufike tunapokwenda ili tumalize huu mjadala.
Aka usikaona hivi aka. Kamwili aka kajeuri. Kajeuri aka. Wewe saizi nitacheza na mabao na wewe saizi sikuulizi.
Tembea utupeleke pale anapoishi dadako na sio kutuzuruisha. Kona, kona mpaka wewe. Wewe nitakulalua, nitakukwangua. Twende. Sasa utuzurishe tena. Sasa hivi nasema na mabao. Mtoto mdogo kama wewe unataka kutusumbua sisi.
Usiwe na hasira kiasi hicho.
Anazingua huyu.
Meli, kuna kitu mimi nataka nikushauri.
Kitu gani tena iko? Maana wewe hauishiwi ushauri na hauchoki kila siku.
Kitu ninachotaka kukuambia. Hivyo upendi na sisi tuite matajiri? Na sisi baadaye tuje tumiliki pesa zetu. Tuishi kama watu wenye hela zetu, haupendi? Kwa sababu ukiangalia kazi kubwa tunafanya sisi. Tunafanya kazi ngumu, afu hela tunakuja kumpa madam. Afu yeye anatupa hela ndogo, afu sisi ukiangalia tumefanya kazi ngumu.
Sijakuelewa. Yaani unajua Azisha, haya ndo maisha ambayo sisi tumeyachagua wenyewe kuyaishi. Hatujalazimishwa na mtu. Kumbuka sisi hatukutekwa labda na majambazi, labda na watu tukaletwa huku. Tuliingia kwa hiari yetu.
Usije ukanifikiria vibaya kwa sababu haya ni maisha yetu. Mimi nilikuwa na wazo tumuoe bosi.
Unamaanisha tumuue Madam Elvida?
Ndiyo. Na sisi baadaye tuje kuheshimika. Sio kama hivi tunavyoishi, hatuna hela, hatuna chochote. Kazi kubwa tunafanya sisi afu hela tunampa yeye. Ni bora tufanye hivyo tu tunaitwa na sisi mabosi.
Jamani, tupeane hizo posho tukapate hela ya supu, maana hapa nilipo hata sielewi.
Posho itoke wapi? Yaani jana kwenyewe kulikuwa hakuna hata maajabu. Yaani bora hata umebakia nyumbani.
Sema nini? Nyie msiwaze wala nini. Show yote nitasimamia. Jiandaeni tukapige supu. Hayo ndo maneno. Sio huyo anatuletea ugaigai wake hapa. Na wewe Warda mgumu sana. Ukipata hela haijulikani, ukikosa hela haijulikani. Sijui tukuweke kwenye fungu gani we dada.
Ushaanza. Kwa maneno yote hayo yanakutoka baada ya kuahidiwa supu, si ndio? Ina maana ushasahau wema wangu wote nilokufanyia. Jamani. Haya.
Kwa wema gani? Wema wa kukopwa?
Wewe ukopwi. Ukopwi.
Jamani, twende tukanywe supu.
Kihelehele sasa kama linalipia yeye.
Basi nenda wewe.
Naenda.
Kwa hiyo tunaenda au mnagombana? Tunaenda kwa
Tunaenda.
Napata habari kuna wadada unawaweka ovyo ovyo. Biashara yetu unaijua, kile ndio kipato chetu. Sasa unavyofanya unawaweka ovyo ovyo, mambo hayaeleweki, unanikosea. Sipendi, sihitaji vitu kama hivyo. Alafu kuna hili swala la pesa, naona kama kuna mchezo unanichezea Melissa. Naona mambo yanaenda ndivyo sivyo, sielewi. Na unajua pesa ndo kila kitu kwangu, sio kwangu tu, hata kwako pia. Hapo ulipo kila kitu ulichovaa ni pesa, maisha unayoishi ni pesa. Sasa kama wewe unaleta michezo michezo sio, tutakosana tena, tutakosana. Naomba ujirekebishe kwa hilo.
Boss, kwanza naomba nikutoe wasiwasi kwa hilo, alafu pia naomba nikuahidi kwamba halitajitokeza tena, halitajirudia tena hilo swala. Kuhusu hao wasichana ambao nimekuwa nikiwapokea saa hizi, nitajitahidi kuanzia sasa nichukue wasichana ambao wana muonekano mzuri, wako standard, na naomba unisamehe kwa hilo. Lakini pia tumepata mgeni, nimepata msichana mpya pale, alikuja alihitaji kujiunga, na nilipomfanyia interview nikaona kabisa anafaa.
Na kutokana na mahitaji ya wateja wetu kwa sasa wanahitaji watu wa aina hii. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kumuingiza, lakini inawezekana mimi nimemuingiza lakini wewe labda hujamkubali. Kwa hiyo Pinki, anaitwa Pinki. Pinki, kutana na bosi wangu hapa.
Nafurahi kufahamu.
Nafurahi pia Miss Pinki. Nimependa. Wow. She's so beautiful. Ana muonekano mzuri sana. Nadhani atatuletea pesa nyingi sana. Alafu nina jambo jema. Nataka niwahamishe pale mnapoishi. Kuna jumba zuri sana Mareshi. Nataka niwapeleke.
Unajua bosi wako wanatufanyaga surprise, yani vitu vyako vinatokea tokea tu ghafla.
Wazo lako ni zuri na nimeliafiki, japokuwa sio zuri sana kwa sababu nimetoka naye mbali sana huyu madam, lakini nitalikubali kwa sharti hili moja tu. Mimi ndio wa kwanza kufika hapa kwa Elvida, na ninazijua siri zake nyingi, na ninajua utajiri wake na biashara zake nyingine ambazo wewe huzifahamu. Na tangu nianze kukaa naye, kuwa na mahusiano na Madam Elvida, sijawahi kumwona hata ndugu yake. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba tukimuua Madam Elvida, hizi mali zote zitakuwa za kwetu.
Mama! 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 Mama, kwani kimekupata nini? Mama! Mama, amka!
Ivutu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wendo mtoto anakutegemea, tegemezi kwa familia, inauma.